إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu na la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri, ndiyo njia ambayo itakaotupa sisi mafanikio katika dunia yetu na baada ya kufa kwetu. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musifa ile mufe mukiwa ni Waislamu, msiondoke katika hii dunia ila mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu, ndio Mungu awe radhi nanyi. Kwa nini? Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki inayokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sababu atakayekwenda kukutana na Mola wake kesho siku ya Kiyama na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa radhi naye wala hatomkubali Mungu kwa dini hiyo, bali kesho yeye atakuwa ni katika wale waliokhasirika. Ndugu zangu, tuendelea hotuba ya leo kumalizia zile sifa za waumini alizozizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura iliyopewa jina la waumini, Suratul Mu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza na kusema qad aflaha almu'minun, hakika wameshafaulu waumini, wameshafaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale wanaopuuza mambo ya upuzi wanayapa mgongo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale watekelezaji wa zaka wanajitakasa nafsi zao na kutakasa mali yao pia. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, na wale ambao wanahifadhi tupu zao ila kwa wake zao na wanaoyamiliki mikono yao ya kiume. Ama yoyote, yani wakishakufanya hivyo hawalaumiwi. Ama atakaye kwenda kupitia njia nyingine isiyokuwa hiyo, basi hao ndio maadui na hao ndio waliovuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tulipofikia katika wiki iliyopita, na leo hivi twazungumzia matatu mengine au sifa tatu za waumini zilizobaki kwenye aya hizi mbili zilizokuwa mbele yake. Walladhina hum Liamanatihim wa ahdihim ra'un, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, ulaika humul warithun, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Ndugu zangu, sote hapa kila mmoja atamani kuwa mu'min, bal sote hapa kila ukimuuliza, umuulize yoyote, hal anta mu'min, atakwambia naam ana mu'min. Lakini haqqan hal nahnu mu'minun? Mwenyezi Mungu ndiye anayefafanua, Mwenyezi Mungu ndiye anayehukumu, Mwenyezi Mungu ndiye anayeeleza kwenye Qur'ani yake maneno yaliyo wazi ya mkato, yanakupa wewe Muislamu mwelekeo na kufahamu. Hal anta mu'minun haqqan? Hakuna matatizo, hakuna ghumudh, hakuna kwamba mambo yamefechana, mambo yako wazi. Iqra al-ayat, hal anta minhum? Katika hii sual jawabu unayo mwenyewe. Yaqulu Allahu azza wa jal qad aflaha almu'minun, man hum? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hal anta takhsha fi salatik? Jiulize wewe ni katika wale wanaokuwa ni wanyenyekevu katika sala zao. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, na wale ambao wanayapa mgongo upuzi, maneno ya upuzi, matendo ya upuzi. Je, wewe na mimi ni miongoni mwa wale ambao upuzi tumeupa mgongo? Walladhina hum lizakati fa'ilun, ashabul amwal, wenye mali walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulizeni hapa mali yenu, je, mwatoa zaka? Je, wewe uko miongoni mwa wale wanaotoa zaka? Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale wanaohifadhi tupu zao. Tujiulizeni ndugu zangu Waislamu, je, tumehifadhi tupu zetu kweli? Sisi tupu zetu zatumika au zaenda mahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala yuaridhia? Kweli tumebaki na wake zetu peke yao, au bado turandaranda nje nje, au tuangalie visivyofaa kuangaliwa, au tutumia katika njia nyingine zisizofaa? Hadhihi alamat au hadhihi al-asila, maswali haya ndugu zangu tunayo majawabu. Kwa hiyo sote twaweza kujiuliza haya maswali na sote twaweza kujijibu haya maswali. Je, sisi ni waumini? Lakini hakika ndugu zangu Waislamu, sote twatamani, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia laysa al-iman fi hadithin biisnadin fihi maqal, laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Imani si ya kujipamba wala ya kutamani, kwamba twatamani. Naam, twatamani kwa sababu twaona Mwenyezi Mungu jinsi kwenye Qur'ani alivyoandalia waumini jannat, anhar, ni'am, khulud na mengi Allah amewaandalia waumini. Nani ambaye hataraji au hatamani kuwa mu'min? Lakini je, kwa kutamani kweli mtu afikia malengo? Yani wewe utamani uwe doktora katika fiqhi au katika elimu yoyote nyingine, utakuwa kwa kutamani ikiwa hutafunga kamba vizuri au kibobo vizuri ukakaa kusoma mpaka ufikie hiyo marhala? Yani kwa kutamani kwa mimi nataka nipate doktora fulani, utafikia? Laysa al-imanu bitamanni. Hiyo imani mnaosikiliza hawa waumini wanaosifiwa na sifa hizo njema na yale Mungu aliyowaandalia, mtu hawezi kufikia hiyo daraja ati kwa kutamani, wala bitahalli, wala kwa kujipamba. Yani ujipambe pengine uwe katika madhara, mtu akikuona wewe una imani. Sio hivyo ndugu zangu Waislamu. Yani basi kwa kuvaa kanzu na kilemba au na kofia ndio wewe muumini? Basi yani hiyo madhari yako, mtu akikuona wengine wanasema mashallah bwana, ukimuona tafikiri sahaba. Masahaba wankufa, hakuna sahaba ulimwengu wa leo. Mbona wasema hivyo? Vile kilemba kilivyokaa, yani kilemba kimefungwa Kisuudi, kimefungwa Kiimarati, yani nchi zao hivyo. Yani Waislamu lazima waelewe hivyo. La alaq, haina mafungamano pambo la mtu na mavazi yake ati na imani yake. Tayib, naam, nguo inaweza kuwa ina murua fulani. Kwa mfano East Africa, kanzu ni nguo huvaliwa na mashekhe na huvaliwa na Waislamu katika munasabat, siku ya Ijumaa mathalan, siku za harusi, yajulikana hivyo. Dua zote za Khalij mavazi yao ni kanzu. Mlevi huvaa kanzu, shekhe huvaa kanzu, muhuni huvaa kanzu, jambazi huvaa kanzu, ni mavazi yale. Kwa hiyo la nahkum, hatuwezi kumhukumu mtu ati huyu ana dalili ya imani kwa kuwa kavaa kanzu.
Na leo tuishi katika ulimwengu kila kanzu ikiwa chafu mcha Mungu zaidi. Yaani kile ukiwa mtevu, kanzu chafu, huogi, mchafu, manake ndio dalili ya ucha Mungu. Nani katuambia? Kwa dalili gani? Kwa aya gani? Kwa hadithi gani tunasibishe mapambo na mavazi na imani? Laysa al-imanu bitahalli wala bitamanni, imani si ya kujipamba wala imani si ya kutamani, walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal, ni ile iliyokita katika moyo wa mtu ikasadikishwa na vitendo. Uwe wavaa ngozi, uwe wavaa suti, uwe wavaa kanzu, vaa chochote unachovaa, ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal, ni ile iliyokita katika moyo wa mtu na ikasadikishwa na vitendo. Maana ukisema imani bwana ni hapa tu, pia haitoshi. Wasaddaqahu al-amal. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha raaitum, mkimuona mtu utada almasajid fashhadu lahu bil iman, kazoea misikiti anapenda kwenda kusali, mshuhudieni kwamba huyo ana iman. Saddaqahu al-amal. Ndugu zangu Waislamu, leo biidhnillahi ta'ala sifa tatu hizi za waumini ndio itakuwa kumalizia khutba yetu. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Hapa kuna sifa mbili, na wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Tukizungumzia amana ni mlango mrefu, hatuwezi kumaliza kwenye khutba moja. Tutashiria tu baadhi ya mambo kwamba amana kubwa, ndugu zangu, ni ile amana tuliyoibeba sisi Waislamu kutoka kwa muumba wetu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii akumbusha wanadamu, akieleza habari. Mwenyezi Mungu asema inna aradna al-amana, sisi tumeipa amana mbingu na ardhi na majabali zikakataa kwa kujihurumia na kujisikitikia kwa sababu ya uzito wa amana. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu asema kwa dhulma ya kujidhulumu nafsi yake na kwa ujinga wake, hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, kabeba mwanadamu hii amana. Amana hii wanazuoni wasema ni amana ya taklifu, amana ya kubeba majukumu. Majukumu yapi? Kwanza kabisa ya tauhid, kwamba sisi tushachukua ahadi na amana hii ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha yetu yote yatakwenda sambamba kwa mujibu wa hili neno. Neno hili ukishakulisema ni umetangaza kwamba wewe umejisalimisha kwa Mola wako. Kwa hivyo ushabeba amana, ushabeba taklifu, ushabeba majukumu ya kwamba utaishi Muislamu, ya kwamba matendo yako yataenda sawa na Uislamu, ya kwamba maneno yako yataenda sawa na Uislamu. Hii ni amana. Utakapoipoteza hii amana, huingii peponi. Hii ndio amana kubwa, ni hii ndugu zangu Waislamu. Tukitoka kwenye amana hii, amana nyingine iliyozungumzwa kwenye Qur'an ni amana ya manabii na wafuasi wa manabii, maulama na wengineo. Mwenyezi Mungu awasifu manabii kwamba wametekeleza amana, alladhina yuballighuna risalati llah wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan, na wanamuogopa Mungu wala hawamuogopi yoyote. Mwenyezi Mungu asema wale wanaofikisha risalati llahi, jumbe za Mwenyezi Mungu kwa watu, hawa ni anbiya. Walipewa risala, walipewa amana na wakaifikisha. Na wa mwisho katika manabii alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi sote twashuhudia ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Na wale watakao wafuata hao manabii, man hum? Humul ulama, ambao wao amana yao ni ile ilmu waliopewa na Allah na yale mafunzo waliopewa na Allah, wafikishie watu itakiwavo.
Kwa maneno mazuri, kwa hikma, kwa mijadala yenye kheri. Almuhim, wafikishe neno la Mungu, waifikishe haki bila ya kutaka kuridhisha wanadamu. Iwe wao wanafikisha lile ambalo ni la sawa, hata kama wanadamu wote wataudhika, lakini Mungu aridhika, wafikishe. Na kama hawatofanya hivyo, basi na wao pia watakuwa wamekhini ile amana waliopewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia walladhina hum liamanatihim, tumegawa hapa, lakini mwisho yaja amanatul amal, na hii ni kwa Waislamu wote kwa ujumla. Kila Muislamu katika lile alilopewa na Allah ni amana. Mwenye msikiti ni amana, mwalimu madarasa ni amana, kiongozi ni amana, rais katika nchi ni amana, mwanafunzi ni amana. Subhanallah, kila mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min abdin istar'ahu Allah, hakuna mja ambaye Mungu atampa yeye uchungaji au majukumu au amana, kisha falam yahut binasiha, yani asihifadhi amana aliyopewa wale watu kwa kuwapa nasiha, kwa kueleza mazuri, illa ikiwa manake hafanyi hivyo, lam yajid raihata aljanna. Wa fi riwayati Muslim asema harrama Allahu alayhi aljanna, hatoionja harufu ya pepo. Bal riwaya Muslim asema hatoingia peponi. Yoyote aliyepewa amana kisha amana ile asiitekeleze, aliyepewa watoto asiwalee kwa mujibu wa anavyotaka Mungu na Mtume sallam, ni khiana amewafanyia watoto wake. Aliyepewa uongozi kwa shaab kisha asiwatekelezee shaab mahitajio yao inavyotakiwa na kuwafanyia uadilifu, amewafanyia khiana. Na ulimwengu tunaoishi, ndugu zangu, wengi wetu leo tumeshaingia kwenye janga hili, ikiwa ni masala ya amana na kutekeleza ahadi ni mambo ambayo yamekuwa ni nadir kwenye maisha ya Waislamu. Tazama kwenye nyanja zote Waislamu wanaochukua ahadi wasitekeleze, wanaowekeana masharti wakabadilisha. Leo umeagana na mtu kufanya jambo fulani kwa shurut mlizoekeana, mara mtu ashamgeuka mwenzake bila ya kujali masharti kama yale. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema almuslimuna inda shurutihim wa fi riwayatin ala shurutihim, Waislamu wanaishi kwenye mipaka ya shurut walizoekeana, na mtu kuchunga zile shurut ni katika kutekeleza amana na katika kutekeleza ahadi. Lakini mtu anapokeuka zile shurut ni khiana ameifanya kumfanyia ndugu yake Muislamu. Khiana zinazofanyika leo katika uongozi, viongozi wetu ni mangapi ambao huzungumza kuahidi kuwafanyia wananchi wao, lakini kisha hawawafanyii. Tayari huyo bwana kachukua amana, lakini hakuweza kutekeleza amana aliyopewa. Kwa hiyo tukizungumza masala ya amana tuweza kuipanua, haiwi tu kwenye masala madogo au labda fulani kama baadhi ya watu wengi wanaofahamu kwamba amana ni mtu kupewa pesa zifikishe mahali, asipofikisha atakuwa amefanya khiana. La, hiyo ni sehemu katika masala ya amana, lakini amana aam wa ashmal min dhalik, ni kubwa zaidi. Kwa hiyo inaingia kwenye uongozi wa aina yoyote. Yoyote ambaye ni kiongozi akawa yeye uongozi wake ule kashindwa kusimamia majukumu yake, kashindwa kutekeleza majukumu yake, huyo yuaitwa khain, kafanya khiana na kawafanyia ghish wananchi wake. Uongozi wa aina yoyote hatuwezi kuchukua nafasi yote kueleza moja baada ya nyingine, lakini kwa ujumla mpaka baba nyumbani, mpaka baba nyumbani kwa familia yake, lau baba yule hatosimama na majukumu yake nyumbani, fahuwa khain, yeye kafanya khiana. Hainiambieni ndugu zangu, wakubakia ni nani na wakuokoka ni nani? Walladhina hum liamanatihim wa ahadihim, na ahadi zao. Ahadi ni pale unaposema kwamba nitafanya kitu fulani ufanye, saa fulani tukutane mahali fulani utekeleze, na iwapo hukuweza utoe dharura, utoe dharura za kisheria ili kuabir au kubarir kuchelewa kwako mathalan, au kubarir kutofanya kwako mathalan. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, namna tunavyojijua Waislamu wa kwamba hatuna ahadi na hatuna amana, Wallahi, kuna maneno baadhi yetu huyazungumza tukiyanasibisha kwa wasiokuwa sisi, ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo la ukweli, na ndio maana tukalikubali. Ni Waislamu wangapi leo unapotoa ahadi na wao wanakuambia sitaki ahadi za Kiislamu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sitaki ahadi za Kiislamu. Na mimi nasema lazim kwanza turekebishe lugha, tuseme sitaki ahadi za Waislamu. Usiseme sitaki ahadi za Kiislamu. Uislamu ndio uliotufunza sisi ahadi, Uislamu ndio uliotufunza sisi kutekeleza amana. Ikiwa Muislamu atakwenda kinyume na mafunzo ya Uislamu, alaumiwe Muislamu, walaumiwe Waislamu, lakini usilaumiwe Uislamu. Wataka ahadi ya nani? Nataka ahadi za watu wanaoishi Europe, nataka ahadi za kizungu. Pengine wengine watasema shekhe, lakini hapo sio kweli. Mimi nawaambia hatuko hapa kutaka kuthibitisha kwamba huyu ni mwenye haki na huyu ni mwenye batili. Waislamu watakuwa ni Waislamu daima. Afanajalu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Waislamu ni Waislamu na makafiri ni makafiri, hawawezi kuwa sawa, la yastawiyan. Lakini ukweli husema, hawasingesema Waislamu haya, ila tumejipata Waislamu tunao udhaifu wa kutekeleza ahadi, kushindwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Nasema urongo? Tunao wa kutekeleza ahadi zetu mpaka kushindwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Na ndio maana Muislamu mwenyewe akawa haoni haya kukwambia sitaki ahadi ya Waislamu, nataka ahadi za wazungu, kwa sababu twajijua hali zetu zilivyo. Je, sisi ni umma wa kuwa hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, wa auful ahad, hiyo ahadi ambayo sisi tunaiona ndogo, Mwenyezi Mungu asema wa auful ahad innal ahda kana mas'ula. Mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu amanat na kuhusu uhud. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote mtakwenda kuulizwa mnachokichunga, kama mlikuwa waaminifu na kama mlikuwa watekelezaji wa ahadi zenu katika maisha yenu. Hakuna mtu atavuka mbele ya Allah mpaka aulizwe mpaka kuhusu ahadi zake, alitekeleza ama hakutekeleza. Ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia kututahadharisha ili watu watie akilini. Tazameni zinavooana maneno ya Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi masnad al-Imam Ahmad, la imana, la iman liman la amanata lah, hana imani kwa mtu asiyekuwa na uaminifu. Wala din, wala hana dini liman la ahda lah, kwa mtu ambaye hana ahadi. Subhana, angalia maneno yanavyokwenda sambamba. Mwenyezi Mungu kuwatuambia qad aflaha almu'minun, waumini wamefaulu. Sikilizeni sifa zao, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, wale wanaotekeleza amana zao na ahadi zao. Na huku Mtume tuambia la iman, hana imani liman la amanata lah, kwa asiyekuwa na uaminifu. Wala dina liman la ahda lah, na hana dini kwa asiyekuwa na ahadi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Na wale ambao walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, miongoni mwa sifa za waumini, na hii ni sifa ya saba, ni wale ambao wanahifadhi sala zao. Wanazuoni wasema Swala imetajwa mara mbili katika alama za waumini kwenye sura hii ya waumini, Suratul Mu'minun. Mwanzo alladhina hum fi salatihim khashi'un, na mwisho walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Yani aya mwanzo imeanza na swala na mwisho imefunga na swala. Ikiwa si kuonyesha umuhimu wa ibada hii, huwa yaonyesha nini? Kote huku ni kuonyesha kwamba waumini licha ya kuwa ni wenyenyekevu katika swala zao, lakini wanahifadhi swala, si wakiwa mijini wala safarini, wakiwa wazima, wakiwa wagonjwa, wakiwa katika hali ya wasaa ya kimaisha, wakiwa katika dhiki, wanaswali. Na angalieni neno kuhifadhi swala katika maisha ya Waislamu. Leo kuna watu huswali mbele za familia zao, lakini akenda mahali faragha hakuna watu wao, haswali. Hao si waumini. Leo kuna watu huswali wakati fulani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ikimalizika Ramadhani hawaswali. Leo kuna watu huswali miji fulani, mtu akienda Makka ataswali, lakini akienda mji mwingine haswali. Leo watu huswali wakiwa na siha, lakini wakiwa ni wagonjwa hawaswali. Nendeni mahospitali mkaone hali za Waislamu, muulize, fanyeni uchunguzi, waswali wagonjwa hospitali? Hata madaktari wetu hamu yao wakija pale huuliza maswali yote, mgonjwa kala dawa, mgonjwa kala chakula, je, nasa amekuja kumdunga sindano? Lakini hakuna daktari anayepata fahamu ya kuuliza wale watu, je, mgonjwa ameswali? Kama kwamba dini yetu swala, mtu akiwa mgonjwa huwa haswali tena. Na kutoka wadogo, sisi wadogo madarasa tukifundishwa risala na safina tuambiwa swala haina udhuru isipokuwa nini? An-naum wan-nisyan, ni mtu awe amelala au amesahau, na alalaye akiamka aswali, na aliyesahau akikumbuka aswali. Lakini wagonjwa hakuna udhuru wa mgonjwa. Jambo ambalo liko kwa mgonjwa, usahali aliyopewa na dini ni kuweza kuchanganya swala, tena sio kupunguza, kuchanganya. Anaweza kuswali adhuhuri na alasiri raka nne nne kwa sababu ya kujihafafishia ili apate sahali kwa kuwa yeye ni mtu mgonjwa. Lakini je, wagonjwa wetu huswali? Sikwambii majumbani wala hospitali. Tena tazameni ndugu zangu Waislamu, mgonjwa saa nyingine huwa uko ma baina alhaya wal maut, na kipindi kile ndio atakiwa awe karibu na Allah, amtarajie Mola wake. Lakini kipindi kile ndio kuna baadhi ya wagonjwa hawasali, imma kwa kutofahamu kwao, imma kwa kutohimizwa kwao, au kwa udhaifu wa imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tueleza hali au sifa ya waumini, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Na hawa ni wale ambao swala moja sio kuwa imempita, swala moja ikiwa hajaswali, wallahi jichunguze ndugu yangu, huwa ndani ya nafsi yake hana raha na aona kuna kitu kikubwa punguani, huwa ana maudhi. Humuiti kwenye kikao akakaa vizuri, hutaki kuzungumza na yeye akazungumza na wewe vizuri. Yani kwa nini mpaka kumbuka, subhanallah, mimi sijaswali. Wallahi ndugu yangu, kama hujafikia kwenye hali hiyo, shuku imani yako. Muislamu hawezi kukaa swala impite tu kisha mambo ya kawaida, wengine wakwambia ngoja imalizike game. Yani watu angalia mpira, akwambia ngoja game ikiisha atakwenda kuswali. Yani ni pale anapotaka yeye ataswali. Na mara nyingi tazama mambo yanavyofungana. Mtu ambaye hana hamu na sala, hata akienda kuswali haswali ile swala yenye khushu, hawezi kuswali swala yenye khushu. Kuna kisa nimekitoa kwenye mimbar na leo nitakikariri tena. Mwaka fulani wakati wa World Cup, mimi ni imam Masjid Sheikh Taib. Wallahi kaja kijana, mimi sitaji majina lakini nataja, wala yeye mwenyewe akisikia pia hawezi kukasirika kwa sababu nataja ibra. Kaja kijana anaambia Sheikh Yusuf, nakwambia hivi ninavyokuambia mimi nimekuja Brazil imeanza, na kuomba Sheikh swalisha kul huwallahu na inna tu'inaka, usifanye sura ndefu Sheikh, manake ukinini Sheikh mambo yatatupita. Wallahi alazim, hebu niambieni kwa hisani zenu, huyu mtu ile swala aliswali vipi? Aliswali kwa khushu? Akili yake ilikuwa kwenye swala au akili yake ilikuwa kwa Brazil? Yani hii ndio hali nawaambia, mtu ambaye hana hamu na sala, hata kaswali pia huwa hana khushu, akili yake huwa haiko kwenye swala. Sasa wewe umeacha filamu yako, Umeacha mpira wako, umeacha yani ile hii swala na basi tu kero, ukaamka kuwa sina la kufanya. Huwezi ukaswali kwa, usiniambie brother, huwezi ukaenda ukaswali hata akili yako yote ukapata khushu. Utaingia wapi kwenye sifa alladhina hum fi salatihim khashi'un? Huwezi kuwa na khushu, akili yako yote iko kule, na imamu akaswali sura ndefu, wallahi waweza kuwa shekhe. Ndio hawa Mtume alikuwa mkali, alimwambia Muadh, afattanun anta, waswali sana ndefu watakufitini watu. Basi yeye pia atakuwa shekhe, na usistaajabu kama wewe ni imam akakujia kuwa mkali juu yako sababu sala imekuwa ndefu, au pengine si ajabu hata akakulaani pia, haiko sababu ya kuhama msikiti wako. Maana ikiwa World Cup ni mwezi mzima, shekh, kila siku atanikosesha game huyu, apenda kusoma miji sura mirefu mirefu. Utatafuta msikiti ambao ni ile wenyewe wanasema saa robo. Hii ndio hali ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Na wallahi watazame watu, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi miongoni mwao. Ya akhi, watu mpaka wagonjwa. Mimi nimemshuhudia mgonjwa mmoja, wallahi alikuwa yuko kwenye ighma, alikuwa hana fahamu. Basi wallahi akili ilipokuja ile kuinuka tu asema nipeni maji takutawadha, swala imepita. Watu wakamtuliza, wewe, manake walimuona kwamba si akili yake, lakini akasisitiza nipeni maji. Kweli akatawadhishwa ndugu zangu, wallahi akasimama, ile kusimama atakuanguka, jamaa wamshika, ang'ang'ana tu, ang'ang'ana tu. Basi wallahi aliswali raka moja. Nilifurahi, yani nilicheka ndani, kisha pia nikasema subhana, angalia ni iman kweli. Ilikuwa manake swala ya dhuhuri raka moja, na kweli aliswali raka moja kwamba akili yake haijarudi, lakini kana rajul fi qalbi sala, swala iko ndani ya moyo wake. Nimemshuhudia mtu mimi vile vile wallahi kwenye safari kaanguka, ughmiya alayhi, maskini ana maradhi ya sukari, nikambeba nikamshika hapo hapo, katafutiwa sijui nini, akadungwa shindano, na ilikuwa karibu min alfajr. Wallahi alazim hakukubali kuswali nyumbani, tukaenda naye mpaka msikitini. Basi nimeswali naye shekhe, yuko hivi, sina raha mimi siku hiyo sikuiswali swala vizuri kwa sababu ya huyu mzee asije akaanguka kwenye swala. Ja'alani Allah wa iyyakum minhum. Hii ndio ishara na alama ya wale waliohifadhi sala. Lakini kuna na watu swala huwapita, au mtu akafanya shughuli zake swala zote akazichanganya usiku. Utashangaa wewe kama si Ramadhani utadhani labda ni tarawih ama Ramadhani sampuli gani. Mtu amekaa pembeni apiga marakatu, ukimuuliza kwambia nachanganya kutoka swala ya asubuhi, nilikuwa na shughuli leo nataka kuzifanyia kadha. Yani kama swala ya baba yake, astaghfirullah alazim. Ataswali swala zote kwenye kipembe kimoja, wewe utafikiri ni Ramadhani. Kama ni Ramadhani basi utakuwa huna wasiwasi, sema jamaa piga tarawih peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Hasikilizeni malipo yao. Allahu qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. Ndugu zangu, pepo haipatikani hivi hivi. Rejea nyuma kisha uje hapa mbele. Ulaika humul warithun, Mwenyezi Mungu asema hao ndio watakaoirithi. Na tazama lugha Mungu aliyoitumia, watakaoirithi, sio watakaopata, kama kwamba tayari imeshawekwa ile ni yao. Nani aliyeweka? Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus a'la aljanna. Baada yake kuna arshu arrahman subhanahu. Yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun, wataishi milele hapo hao watu wenye sifa tulizozitaja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iko kazi. Kama sisi tutakujijua ni waumini, mimi nasema na mashekhe wamesema ya kutosha, uende ukachukue Suratul Mu'minun uisome hii aya, uangalie mashaikh wasema nini, uangalie sharhi yake. Ukiweza ndugu yangu kujilazimisha na yale yaliyozungumzwa hapa, ushakamilisha dini brother. Utaishi na furaha duniani na pepo ya kusubiri, tena Firdaus, sio pepo ya kawaida. Haya yote tuliyoyaeleza. Kisha namalizia ndugu zangu hutuba yangu na mulahadha mmoja tu ambao nimelahidh katika haya mambo, katika sifa za waumini.
Nimeona kutoka mwanzo Mwenyezi Mungu asema qad aflaha almu'minun. Niliona labda mtiririko wa mambo yote yatakuwa ni mambo yenye mafungamano baina ya mja na Mola wake, lakini nimeona aya ya kwanza tu Mwenyezi Mungu asema alladhina hum fi salatihim khashi'un, lakini baada ya hapo mengine yote ni mafungamano baina ya mja na watu. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, walladhina hum lifurujihim hafidhun, walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un, mpaka tena aya ya mwisho. Kwa hiyo utaona sifa nyingi hapa Mwenyezi Mungu amezungumzia za waumini ni sifa zenye mafungamano ya mtu na watu. Tumesoma nini hapa ndugu zangu Waislamu? Tumesoma ya kwamba akhlaq imepewa kipaumbele, sababu hizi ibada zote hutufunza sisi jinsi ya kuamiliana na watu. Kwa hiyo usijione kwa madhari yako ya dini na kuswali kwako sana mpaka mtu wengine atakufanisha na masahaba ukajiona wewe una imani, ikiwa ni dhalimu wewe, ikiwa huna ahadi, ikiwa huna uaminifu, ikiwa ni mzinifu, ikiwa usitarajie eti kwa kuswali kwako wewe ya kutosha kwamba wewe umekuwa ni mu'min. Sahau ndugu yangu, hivi ndivyo Mungu anavyotuambia. Sifa zote hizi za kujenga uweze kuishi na watu vizuri. Na mimi nakwambia heri uwe na kasoro ya baina yako na Mungu, Mungu atakusamehe, kuliko kuwa na kasoro ya baina yako na watu. Watu hawatakusamehe siku ya Kiyama, watataka kulipwa na huna pesa, zitakuwa ni thawabu. Kaeni tu yazingatie haya. Siku moja niliyasema haya, mmoja karuka, Sheikh, utasemaje afadhali baina yako na Mungu? Na kariri tena nikiwaambia, heri kuwepo na mapungufu baina yako na Mungu. Ana khiari Mungu ya kukusamehe, na Mungu haingiliwi kwenye kazi yake, na ametangaza atakayemwendea Mola wake bila ya shirki kwa madhambi yote Mungu anaweza kumsamehe na akamuingiza janna. Lakini tahadhari ndugu yangu, usiondoke duniani na haki za watu. Umedhulumu watu, umetukana watu, umewapiga watu, umevunja ahadi za watu, umekula amana za watu. Wallahi hutosamehewa na watu yaum alqiyama. Na usiposamehewa na watu, Mungu kwa uadilifu wake jalla jalalu hawezi kukusamehe, kwa sababu Mungu laysa bidhallamin lilabid, kila mmoja lazima apewe haki yake, na huna cha kuwalipa watu, ni thawabu zitachukuliwa kwako, wapewe watu, kisha uende zako jahannam. Kaa uyazingatie sana kwamba kanzu yako na kilemba na ndevu ndefu hazikufai chochote kama tabia zako na akhlaq zako ni mbovu na hujui kuishi na watu. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلوا وسلموا عليه. يقول الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.